Wanamweki hoye! Wanamweki hoye! Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Ay, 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 leo hakuna mtu amebaki nyumbani, sisi wote tuko hapa. Niwaambie Wanamweki, kuna sababu ambayo imefanya mimi kama Wamatangi nimeamua, hata kama wenzangu wengine waishaingia kwa campaign, waishaenda kujitafutia kura, wenye walichaguliwa pamoja na mimi, mimi nimesema wacha nibaki nyuma kwa vile kuna ahadi niliwafanyia watu wetu wa hii Kiambu. Ama namna gani jameni? Niliwaahidi nitafanya kazi. Nimeambia watu, nyinyi mumechaguliwa, wacha kunyemelea hutu tushamba tudogodogo ambaye tunajengea watoto mashule, ambaye tunafanyia watu huduma za wananchi. Nikiambia watu wakae namna hiyo, wanasema huyu jamaa anafanya sisi tuende nyumbani bila kitu. Nikawaambia tosheka na ile umepata, ama namna gani jameni? Sasa hiyo ndio vita yangu na wale, na nimewaambia muendelee, munifanye hiyo madharau yote. Wameniwekea kesi mpaka kule kotini zimejaa, wamenikimbiza kule mpaka wamefunga akaunti zangu zote na za familia. Tumesikia ama hata zenu wakuja wafunge basi, ama namna gani? Si wakuja wafunge za Kiambu mzima. Sasa wamenikimbiza, wameharibu mpaka biashara zangu, hata maisha walinitishia maisha. Na sitaangushwa na risasi mimi, nitaangushwa na umri. Tuko pamoja jameni? Na kazi tutafanya, hatutaangalia nyuma, tutasimama imara kwa vile kazi yetu ni ya kulinda vitu za wananchi, ama namna gani jameni? Na hapo ndio tupo. Nyinyi wana Kiambu mnasema nikae na hiyo kafungu yenu nimeweka hapa, nikatalie hapo. Ndio vitu yenu ikae ikiwa salama, ama namna gani jameni? Mwenye anataka cha bure atafute mahali pengine, lakini sio Kiambu. Hapa tunajua kukata jasho na kukula, ama namna gani jameni? Nyinyi wana Mwiki ni watu wa kunyemelea vitu ama ni watu wa kujishughulisha? Si nyinyi mnafanyanga kazi ya kukata jasho mahali tofauti na kazi ngumu? Basi wale wadosi wakichaguliwa wajue hata hao wanafaa kukata jasho kama wanaume wengine, ama namna gani jameni? Nyinyi mtasimama na sisi uchaguzi ikifika, muko pamoja na Wamatangi? Hebu nione walio na Wamatangi kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mnanipanga aje? Wacha nione vile mnanipanga. Mnanipanga, mnanipanga hivyo. Ah, basi na mimi niko chonjo.
Tuonyeshane mkono ya gavana Wamatangi, Wamatangi. Watu wa Githurai, hamjambo? Hamjambo tena. Na hii Githurai si gavana wetu ametuondolea aibu. Ati tulikuwa tunaenda hospitali mbali, sasa tutakuwa tunaenda karibu. Tulikuwa tunaishi na takataka yetu, ametutengenezea drainage. Si ni ukweli? Huwa mnafurahishwa na ile kazi gavana Wamatangi anafanyanga? Hospitali zake zenye amejenga sita za level 4, si mmeziona? Hospitali zenye amejenga 28 za level 3, si mmeziona? ECD center zake mia elfu, I mean, 512,000, si mmeziona? Pia tusiende mambo ya siasa saa hizi kwa sababu tuko na miezi 12 mbele yetu, ama namna gani? Lakini lenye nitawaambia, kwa sababu kuna wengine wenye wako na moshene, wenye wanaongeanga mambo ya upuzi, wanatuambia ati sisi bado tuko kwa ile gari ya kitambo. Tuambie mambo ya chama, basi ya kitambo tulishuka kitambo sana, ama namna gani? Si ni vizuri namna hiyo? Ile gari tunaingia ndio tunapaka rangi hapa, tunajitayarisha tujue ile gari tunaenda nayo. Ni sawa sawa jameni?
Haya, mimi kwanza Wamatangi ni kukushukuru kwa sababu ya mboka safi ambayo umefanya hapa Mwiki. Hapa Mwiki mimi nikiingia, slogan ilikuwa mboka ni mboka, wera ni wera, kazi ni kazi. Na kwa kweli hiyo kitu nimeiona hapa imefanyika, si ndio? Kama ni drainage, Wamatangi drainage imesimamia hapa, ninasukuma mpaka kwa mto. Na ni kwa sababu wewe uko na pesa na mimi niko na mawazo na kuletea kwa sababu ya watu wa Mwiki. Mimi nashukuru drainage bado inaendelea sehemu ya data, na ni kwa sababu yako Wamatangi. Wamatangi sisi tumeiba shida, tumeshinda tukiimba shida ya hospitali. Mwiki mashamba zilikuwa open space 14. Ziliibua zote na mabwenyenye. Hatuna shamba hata moja inaitwa open space. Sawa sawa. Wamatangi tukakaa chini akaniambia lazima tusaidiane. Isikuwe ni ile mchezo ya poka ya wanasiasa ya kusema leteni shamba tujenge. Akaniambia Dona, ingia ground, tafuta shamba, leta nitanunua. True to his words, alinunua shamba hapa. Sasa hizi ni level 3 ya hospitali inatengenezwa Mwiki.
Tu kila wakati naona wakisema manifesto, manifesto. Ukiangalia kama kuna kitu ambayo nilisema, Mwiki tutakuwa na hospitali. Hata nikienda nipumzike, roho yangu itakuwa imefanya kitu moja kwa wanamweki. Tuko na hospitali ya level 3. Wamama wetu wataenda manguo tena, tunakuja hapa tunapata watu, si ndio? Na bado sisi ukituangalia hivi governor, bado sisi ni watu ambao tuko na nguvu. Hii mchezo bado sisi tuko kwa hiyo mchezo, si ndio? Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Si nyinyi mmeona mboka? Huyu mzee si anacheza kama yeye. Huyu ni mzee wa kuvurugwa. Huyu ni mzee wa kuweka hapa kwa sababu yeye ndo ako na kibenje, si ndio? Kibeti yeye ndo anatembea nao usiku na mchana ya Kiambu. Huyu ni mzee ukimwona unafaa umtolee kofia. Kwa sababu hajakuja na stori za jaba, amekuja na akapanga wanamweki. Kwa miaka 10 tumekuwa na devolution. Hakuna mtu hata mmoja alikuja akafikiria wanamweki wanataka nini. Hakuna kazi ya county government imefanyika Mwiki for the last 10 years. This is the only first time tunaona kazi ya county government ikifanyika. Watu wa county government tumeishi tuna ride na vitu za national government. Sasa ndio tumejua mboka inaweza pigika mboka safi na Wamatangi na Dona. Sawa sawa. Tuko na ECD class. Pale St. Augustine tuko na shamba. St. Augustine wamefence shamba moja yetu ya open space. Lakini wamekaa chini na Wamatangi wamesema watatupatia shamba nyingine hapo nje. Hiyo ni ECD ambayo inakuja kujengwa wapi? So mimi nasema Wamatangi sisi tunashukuru sana. Ametujengea modern kiosks 15 already. By next week zitakuwa zimeisha. Na mimi nikiangalia vijana hapa, kuna vijana watembea wakipeana fununu mbaya ati wao wamepangwa. Oh, hakuna mtu ambaye amepangwa. County government will sit down. Kuna CBOs mingi, kazi ikiisha ndio Wamatangi atakaa chini tuweze kupanga vijana wetu. Sawa sawa. Kwa hivyo mtu akikwambia na mtu asikutishe pesa. Githurai tuna tabia kutisha watu wengine pesa. Vitu za county government haziuzwi, ni za bure. Sawa sawa. Free of charge. Kwa hivyo mtu asikwambie amepangwa, hakuna, hatujapanga mtu yoyote mpaka siku ifike tukae chini, tusemezane, tupatie the right people. Sawa sawa. Mkiona hospitali imekuja hapa, hii ni hospitali ambayo inaleta maendeleo hii sehemu ya Mwiki. Sawa sawa. Sehemu ambayo imekuwa nyuma for all that long. Sawa sawa. Level 3 ikikuja hapa inamaanisha hii barabara itawekwa lami. Sawa sawa. Mataa zitashuka mpaka pale kwa bridge. Sawa sawa. Inamaanisha mpaka hapa chini patafunguka. Kama wewe ni landlord ukiuza hii shamba angalau imepanda bei, kweli? Kwa hivyo sisi tukiona maendeleo governor, sisi tunapiga kelele ya kusema asanti, si kelele ya vita. Na sisi, mimi kama Donna sitachoka kuja kwako. Na mimi nasema chama, mimi najua nitaingia ground niulize watu wangu chama mnataka niende wapi? Hakuna chama ya mtu. Mimi nitaingia hapo na nitacheza kama mimi, tutadhigidhana mpaka mwisho. Lakini wakati ni next year January. Kwa saizi mimi napiga mboka na mboka ni kuletea watu wangu maendeleo.
Nione tu tamu ya gavana Wamatangi, tu tamu ya gavana Wamatangi.
Wanamwiki hoye! Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Ay, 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 ay. Leo hakuna mtu amebaki nyumbani. Sisi wote tuko hapa. Nyinyi mtasimama na sisi uchaguzi ikifika. Muko pamoja na Wamatangi. Hebu nione walio na Wamatangi kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mnanipanga aje? Wacha nione vile mnanipanga. Mnanipanga? Mnanipanga hivyo? Ah, basi na mimi niko chonjo. Kwa hivyo.
Nyinyi mbona nyinyi mnasimama hapa? Twende tuteremke, mbona mnasimama? Na tumesema wamama waingie. Sitaki kuona mama hayuko kwa line. Wamama wakue, we. Enda huko chini kuna line. Twende, twende, twende. Natoa, twende. Twende, twende hii. Tunaenda hivyo. Kuja. Eva, tengeneza hapo.
Tuko nyuma yako kama vile mama amesema na wale wengine. Alafu ya mwisho unasema radio hiyo. Kipatia unasema tano tena. Mnasema sana yani ndio hiyo.